Mtazamaji, wito wa mbunge wa Bundalangi Ababu Namwamba aliyependekeza kwamba mishahara ya wafanyikazi wa umma ikatwe kwa asilimia 50 imeanza kupokelewa ama wito huo umeanza kupokelewa kwa hisia mseto, huku baadhi ya viongozi wakimuunga mkono na wengine wakipinga vikali pendekezo hilo. Spika wa bunge la taifa Justin Muturi leo amesema kuwa wazo hilo halitahusisha matatizo yanayo ama halitosuluhisha matatizo yanayokumba sekta ya elimu, ila tu ni njia ya kujitafutia umaarufu. Serikali pia imetakiwa kutupilia mbali baadhi ya tume ambazo zimetajwa kuwa hazilifaidi taifa kwa njia yoyote ile. Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Read through the motion and see what it is proposing. All manner of populist statements.
In fact, an additional proposal should be that during the referendum, whenever it comes, we should reduce the number of commissions.
Ndo hisia mpya kutoka kwa washikadau mbalimbali kuhusiana na pendekezo la mbunge wa Bundalangi kwamba maafisa wakuu wa umma kuanzia afisi ya rais hadi wawakilishi wa wadi wakatwe mishahara yao kwa asilimia 50.
We should also reduce the number of board members in parastatals because we must cut the cost. We must also reduce the frequent travels of public servants overseas, for what you could call non-essential trips.
Steven anasema suluhu kupatikana ni serikali kufunguka macho na kujua ni kipi cha kupewa kipaumbele. Kauli inayopingwa vikali na Spika Justin Muturi na baadhi ya wabunge wa CORD wakisema Namwamba anajitafutia umaarufu wa bwerere.
It is not Parliament through a resolution that now salaries are going to be deducted. I mean, when did it happen like that? It has never happened.
The Speaker has no choice. He must pass that motion. But we want to see members of parliament. We actually want to see a list of members of parliament who are going to oppose the proposal to reduce salaries.
How many people will you cut their salaries to pay the teachers? What tells you that the people you are cutting their salaries today, next year they will not also go on strike and demand a pay hike or pay increase? We should desist from these populist tendencies.
Hapo juzi Rais Uhuru Kenyatta alikiri kwamba mishahara ya wafanyikazi wa umma ni asilimia 52 ya mapato ya serikali, na hivyo kukosa kutoa suluhu ya kupatikana kwa malipo wadaiwa walimu ya asilimia 50 hadi 60 iliyoamuliwa na mahakama, ambayo imesababisha kusambaratika kwa sekta ya elimu kwa juma la 4 sasa.
This is a major concern, and we are hoping, if not demanding, because we can only address the president with respect, but we are making a demand that we want to see children in school come Monday.
Philanthropy will not help. We need to address the matter squarely, look at the economic situation of the country.
Mwalimu akisubiri kutaka kutoka suluhu ili mwanafunzi naye arudi shuleni na kupata haki yake ya msingi. Ni mchakato ambao unazidi kuibua hisia mseto, huku wakereketwa wakionekana kutapatapa huku na kule kama wafamaji ili kutafuta suluhu katika swala hili la mfumuko wa mishahara ya viongozi serikalini, swala ambalo linaonekana kunyima haki na usawa sekta zingine za umma. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.